Karibu kwenye mafunzo ya forex, forex training. This is Winning Side. Tuanze, what is forex? Forex ni kitu gani au ni nini hichi kitu au hii ni biashara gani? Forex ni kifupi au ni abbreviation ya neno foreign exchange, ambapo ni mabadilishano ya fedha za kigeni. What you do in forex au in foreign exchange, unabadilisha fedha moja na fedha nyingine, fedha za nchi mbili tofauti. Sio unachukua hela labda 500 unabadilisha kwa, au kama vile unavyoona watu wanavyouza change, ili sio forex. Forex ni unauza hela moja ya nchi moja kwenda, au unabadilisha hela ya nchi moja kwenda nchi nyingine. Hichi kitu kinafanyika simultaneously, yani hapo kwa hapo unauza na kununua kwa wakati mmoja. Mfano, leo hii unaishi Tanzania, unakwenda Marekani kuishi kwa muda labda wa mwezi mmoja, una fedha zako. Ukifika Marekani ili uweze kufanya transaction au ufanye matumizi ya hela yako, inabidi ubadilishe hela ya Kitanzania ili upewe dola. Kwa kile kitendo cha wewe kubadilisha ndo tunasema unanunua hela ya Kimarekani, unaiuza ile hela yako ya Kitanzania. Pale ni mpakani au ni airport, ndo kile kitendo unachokifanya ndio kinaitwa forex. Sasa utofauti wa kile unachokifanya, kile unafanya physically, ila hii biashara inafanyika mtandaoni. Ndo swali linakuja, what is traded in forex? Ni kitu gani kinafanyika, yani ni biashara gani inafanyika kwenye forex? Simple, kila biashara inafanyika ni biashara ya hela, kwa sababu ununui kitu chochote tangible cha kushika. Kwa unachofanya ni unabadilisha fedha mtandaoni, either ni hela ya Marekani, hela ya Uingereza, hela ya Ulaya. Yale mabadilishano ndio forex. Je, kwenye forex unapataje hela? It's simple, ni exchange rate. Exchange rate ni nini? Ni zile rate za mabadilishano ya hela moja au za hela tofauti kwenye nchi. Mfano, kwa Tanzania sasa hivi dola moja ya Kimarekani ni sawasawa na 2314 kama sikosei, maana hizi zinabadilika kila siku, ila ni 2300. Hiyo ndio rate ya fedha ya Marekani kwa kwetu. Ukienda Kenya nako wana rate yao. Pesa ya Kenya kwa sasa ni shilingi moja ya Kenya ni shilingi 22 ya kwetu. Hiyo ndio exchange rate. Kwa mabadiliko ile exchange rate, mfano umetoka hapo umeenda Marekani leo, ulikuwa una shilingi 100,000, ukabadilisha kwenda pesa ya Kimarekani ukapewa mfano dola 50. Maanake exchange rate ya hapo ni dola moja Marekani sawa na shilingi 2000 ya Kitanzania. Ukakaa Marekani au ukaenda tu Marekani, uliporudi ukukuta rate imebadilika kwamba dola moja Marekani imekuwa 2300. Kwa ile 100,000 yako inakuwa 130,000 au kama sitakuwa nimekosea, au 115,000. Kwa ile 15,000 iliongezeka au hiyo 30,000, 15,000 iliongezeka ndio faida yako. That's how we make profit kwenye forex. Kwa ujumla, mabadilishano ya fedha ni nchi mbili tofauti na yana reflect uchumi wa nchi. Kwa hizi rate zinabadilika kutokana na uchumi wa nchi umekua au umeanguka. Pesa kubwa, zipo pesa zingine ila pesa kubwa ambazo zinafanyiwa biashara sana kwenye forex ni United States Dollar, USD, Euro, hela ya Ulaya hii, British Pound, hela ya Uingereza, Japanese Yen, hela ya Japan, Australian Dollar, fedha ya Australia, New Zealand Dollar, fedha ya New Zealand na dola ya New Zealand, Canadian and Swiss franc, hela ya Uswisi hii. Zipo zingine, kuna kwa Afrika tuna fedha moja ambayo ndio inakuwa traded sana ambayo ni hela ya South Africa, ZAR, ila Tanzania sisi hela yetu haipo kwenye market, Kenya wala nchi nyingine sijaziona kama zinakuwa traded bado. They are minor. Hela ya South Africa ni minor currency.
Hazina mzunguko mkubwa sana, ndio maana haziwi traded sana. Ili kwenye hili soko la forex, huu mzunguko wa hela au hii biashara inafanyika muda gani? Soko linafunguka kama saa 24 siku 5 za juma. Maanake kila siku ya wiki kasoro Jumamosi na Jumapili. Ili soko liko limegawanyika mara tano, ina 5 session. Kuna soko la Uingereza ambapo ni London ambalo linafunguka kwa sasa kwetu saa 3 asubuhi mpaka saa 11. Kuna soko la New York ambalo lenyewe linafunguka kuanzia saa 8 kwa masaa ya kwetu Tanzania mpaka saa 4 usiku. Kuna soko la Sydney, Australia ambalo soko lao linafunguka saa 4 usiku huku kwetu mpaka saa 1 asubuhi. Kuna soko la Tokyo, Japan, soko lao linafunguka saa 7 usiku kwa masaa ya kwetu mpaka saa 4 asubuhi. Kwenye forex kuna maneno yanatumika sana. Kwa mtu yote ambaye anajifunza hii biashara ni vyema akayajua ili asichanganyikiwe. Kuna kitu kinaitwa base currency. Base currency ni basis of the buy or sell au ndo basis of the trade. Mfano, ukiwa Tanzania na unakwenda Marekani leo, ile pesa yako wewe, nasema pesa yako wewe ndio basis, kwamba mimi sina na hela ya Tanzania, mimi ndo naenda kuiuza, ile ndo base currency, ndo hela yangu ya kwanza. Au kwenye pair kama inavyoonekana hapo, USD stroke JPY, United States dollars versus Japanese yen. Base ni USD, pesa ile ya kwanza, ambapo ndo nikisema na buy pair fulani na buy USD, au nikisema na sell pair ya USD JPY na sell USD na buy JPY au Japanese yen wakati huo huo. Quote currency ni hela ya pili sasa kwenye unapoitamka USD JPY. Kwa USD ni base currency and JPY ni quote currency. Hii inakuwa inafuata kwenye transaction. Kuna kitu kinaitwa long au bullish. Ukisikia trader yote anasema I'm going long kwenye trade fulani, maanake I'm buying, na buy pair fulani mpaka sehemu fulani. Na ukisikia mtu anasema short au I'm going bearish au I'm going short, ni ana sell hiyo pair. Pia kuna kitu kinaitwa pip au percentage in point. Pip ni ile smallest price movement. Mfano, pesa inabadilika ile kwa kipointi kimoja. Hizi hela huwa zipo in decimal point. Kwa kile kidecimal point kimoja kinachohama au differences price ya sasa na price inayofuata kwa decimal point moja ndio tunaita pip. Mfano mwingine tuna pair hii hapa inaitwa USD au United States Dollars versus Canadian Dollar au CAD, ambapo current price ni 13.3979. Kwa mfano hiyo USD CAD price yake ikamove kutoka 13.3979 kwenda 13.3980. So umeona difference ni moja, ndio inasema ni 1 pip. Hii pip ina msaada gani kwetu? Ndio inatusaidia ku measure profit and loss. Mfano sasa umeona hizi USD, pesa za yenye Japan, yani pair yenye Japan yen yenyewe inakuwa na 3 decimal place as you can see there 100.509 kwa movement yake, na yenyewe unahesabu kwenye point ile ya tatu. Kuna kitu kinaitwa lot size au value used to, it's a value used to determine profit or loss. Ni kama SI unit fulani au standard, yani inathaminisha pips zako utakazozipata. Mfano standard lot yenyewe, standard lot ya moja, movement ya pip moja ina thamani ya $10, na mini lot ambayo ni 0.1 kwa pip ina thamani ya $1. Micro lot ambayo ndo forex trader au beginners wengi wanaoanza wanashauriwa kuitumia, pip moja ina thamani ya 10 cent. You can see Utaziona mbele wakati tunaanza kuchambua platform ile au MT4 ilivyo. Nitakuonyesha pip ni nini au nitakuonyesha lot size ni nini na inaonekanaje. Kwenye forex sasa hii biashara kuna participant au players, watu gani wanahusika? Kuna watu kama aina nne hivi au tano. Tano inaonyesha individuals ambao ni wakubwa. Kwa watu wa kwanza ni super banks, benki kubwa, benki kama JP Market, kuna Citi, yani hizi ni benki kubwa ndo zinahusika sana. Alafu kuna large commercial companies, makampuni makubwa ya kibiashara, mfano Coca-Cola, sijui Apple, sijui Toyota, sijui makampuni makubwa kama haya yanahusika kwenye forex market. Kuna central banks ambazo ni benki za au government banks, mfano BOT, sijui United States Federal Bank hivyo. Alafu kuna retail traders au retail traders ambao wako kwenye mgongo wa brokers. Brokers ni kama madalali wanaotuhusisha, wanaotuingiza kwenye market. Kwa sisi ni retail traders. Individuals ni wale watu wenye hela nyingi sana, ni market, wanaingia kwenye market wao wana mtaji mikubwa. Sisi wenye mitaji midogo ndio tunaitwa retail traders ambao tunatumia mgongo wa brokers. Sijui kama mpaka hapo tumeelewana. Kinachofuata.